Je, viongozi wa sekta ya usafiri wamewasaliti Wakenya ama walifanya maamuzi sahihi kuzuia hali kuwa mbaya zaidi? Kwa sababu baada ya maandamano, magari kuharibiwa, watu kuumia na hasira kutawala mitandaoni, kauli moja tu ya "with all due respect" imegeuka kuwa moto mkubwa Kenya nzima. Na sasa video mbalimbali zinaonyesha Wakenya wakimgeuka huyu jamaa anaitwa Kennedy Kaunda na viongozi wachache waliokubali kusimamisha mgomo wa kitaifa. Lakini swali kubwa ni nini hasa kilikubaliwa nyuma ya pazia? Leo hapa Mizuka Media tutaangalia hasira za wananchi, video zinazotrendi na kwa nini Wakenya wengi wanasema makubaliano haya hayakuwa kwa faida yao. Kama ulikuwa mitandaoni jana, lazima uliona hali ilivyokuwa ya kutisha nchini Kenya baada ya sekta ya usafiri kutangaza mgomo mkubwa wa kitaifa. Watu wengi walikuwa wakisubiri kuona kama serikali na viongozi wa matatu wangekubaliana, lakini kilichofuata ndio kimezua mjadala mkubwa zaidi. Kwenye video hii ya kwanza, Kennedy Kaunda ambaye alikuwa mmoja wa wawakilishi wa sekta ya usafiri alitoka mbele ya waandishi wa habari akisema kuwa wameamua kusimamisha mgomo ili kutoa nafasi ya mazungumzo, lakini namna alivyozungumza na hata expression zake zimewafanya baadhi ya Wakenya kuhisi kama viongozi hao walibadilika ghafla. Na hapa ndipo mambo yalianza kubadilika mitandaoni. Wakenya wengi walitaka kujua kama mgomo ulisimamishwa, basi wananchi wamepata nini hasa.
The strike has been suspended. That is what I want our Kenyan citizen to hear. With all due respect and the respect that we have been given today here. What we have agreed here, I can confirm the CS Mbadi and CS Murkomen are seated here. Wandayi. I'm sorry for that. On behalf of our transport stakeholder, our partner and our corporate, on behalf of our TSV, I want to assure them that since we have suspended the strike for give room to negotiation, and if that does not, if that we are
Sasa kwenye video nyingine, Swings Mauno aliwaambia wafanyikazi wa sekta ya matatu kwamba kama viongozi wao wamekubali kurudi barabarani, basi wananchi nao hawatakubali kupandishiwa nauli. Kauli yake imeungwa mkono na wengi waliokuwa wakisema hawajui makubaliano yaliyofanyika, na hapa ndipo frustration ya wananchi ilianza kuonekana wazi zaidi. Watu wengi walihisi kama maamuzi yalifanywa bila wananchi kuelezwa ukweli wote.
Watu wa matatu wakubwa wenyu wamekubali kurudi kwa barabara, si ndio? Haya, whatever happened happened. I hope wamepewa pesa yetu yenye walikuwa wameongezewa kwa fare, juu sisi tutakuwa tunalipa fare normally. Hakuna mtu amewaforce mrudi kwa barabara. Wananchi walikuwa sawa, nyinyi kaeni home hadi mafuta ipunguzwe bei, ndio pia fare yao ipungue. Lakini sasa nyinyi wakubwa wenyu wameenda wakasema nyenyenyenyenye, wakafanya venye wamefanya. Tukipatana kwa matatu, mjaribu ku hike fare, nyinyi mtapigia wakubwa wenyu watume hiyo extra money. Tuko pamoja hadi hapo? Yeah, because tunazoeana. Tumeweza kuzoeana sasa. Wakubwa wenyu washaambiwa ukakuja hapa nogo isio. Tukipatana kwa gari msijaribu ku hike fare hata kidogo. Mbieni manongo hizo zenyu ziwapee.
Lakini video iliyozua attention kubwa zaidi ni hii ya huyu msichana aliyemvaa Kennedy Kaunda moja kwa moja. Alisema kuwa dakika 1 alikuwa upande wa wananchi, lakini dakika iliyofuata akarudi akiwa anacheka na kusema kuwa wamekubaliana. Na hapa ndipo neno la "with all due respect" lilianza kusambaa kila mahali. Mitandao ya kijamii ililipuka, baadhi ya Wakenya walidai viongozi wachache waliamua kwa niaba ya wananchi bila kueleza kile kilichokuwa kinaendelea.
Huyo jamaa wa "with all due respect", yaani tumekusifu hata dakika 5 hazijaisha, ushapewa kitu kidogo ukaweka kwa mfuko, ukakuja hapo kutuonesha mapengo, kutuambia guys, wacheni tutulie, we have called off the strike. Dakika 5 hata hazijaisha, with all due respect. Hii Kenya sioni tukitoka block.
Kwenye video nyingine yenye hisia kubwa sana, mwanamume mmoja alisema kwa uchungu kwamba watu wameumia, wengine wamepoteza hata maisha, magari yao, lakini mwisho wa siku kila kitu kinaisha na maneno matatu tu, "with all due respect." Na hii ndio video iliwagusa watu wengi zaidi kihisia, kwa sababu ilikuwa inaonyesha frustration ya wananchi waliokuwa wanahisi kama kujitolea kwao hakuheshimiwi.
With due respect, someone has died, another one has lost their car, another one has lost their business, and someone else is in court fighting for freedom. Alafu hizo shughuli zote zimeishia kwa maneno matatu, with due respect. Sasa everyone, every Kenyan ako kwa shughuli zake za kawaida like there was nothing. We angalia, everybody ako kwa shughuli zake. No wonder the expert alisema tuache kuwa emotional. Eh? So what the government is saying is, with due respect.
Go bury your dead. Go start your business or buy another car. Eh? Every other Kenyan ameendelea, hayuko huko. With due respect, we shall revisit this in June. That is the sixth month. With due respect, shida ni ile ile. Huwezi elewa.
Lakini si kila mtu aliona makubaliano hayo kama ushindi. Video nyingine inaonyesha jamaa mmoja akisema kutoka kwa tabasamu zote zilizokuwa kwenye conference, makubaliano hayo hayatamnufaisha mwananchi wa kawaida. Hii imeongeza mjadala mkubwa Kenya nzima kuhusu nani hasa anafaidika na maamuzi kama haya.
Na mkae mkijua fare inaenda kupanda. Hii deal mnaona hapa imestrikiwa between the Matatu Owners Association and the Transport Association na serikali. Haikuhusu, haikuaffect wewe. So hii strike hata at the end of the day wewe kuna benefit in any way whatsoever. It was the hao ni wasema wana wako biashara hawa watu. Umeona vile watu walikuwa na smile even before the conference and even after the conference. Umeona vile walikuwa na smile. Hao ni watu wenye wameambiwa to wait for 7 days. Hao ni watu mifuko zao zimenona. Mifuko zao zimenona. Brown envelope nation. I'm telling you, by the way, fare inaenda kupanda. Na hii kitu, by the way, actually, this strike should not even have been led by these individuals. This strike should have been led by the members of the public. Nyinyi mnakaa hapo tu, oh, strike imeisha, turudi kazi ni nini, lakini wewe juu mshahara yako ni ile ile, wewe ndo unaenda kuumia, wewe ndo unaenda kufeel it a good one. Absolute rubbish.
Na sasa hata mastaa wameanza kuingia kwenye mjadala huu. Mwigizaji maarufu wa Kenya Erick Omondi naye aliwashutumu viongozi wachache waliokubali kusimamisha mgomo huu. Kauli yake imeongeza moto zaidi kwenye mjadala huu mitandaoni.
This country has a lot of people, a lot of sectors, a lot of groups, a lot of individuals. It is a country of 56 million people. And when the government raises fuel prices that high, it does not only affect the matatu industry ama the truck industry. It affects every single person. Kutoka kwa mama mboga mpaka kwa CEO. There are people who are driving on these roads. Wengine watumii matatu, wengine wanatembea, wengine hiyo mafuta ita affect vitu zingine. Sasa kerosene imeenda juu. So what about my grandmother, your grandmother, that woman in Kibera, ama mwenye ako ushago anatumia kerosene? Sasa yeye ndo tumemumaliza. And then I'm seeing these few individuals very smart, bana, watu si wajinga, watu si wajinga. Hii ni game ya town. Their body language, wamefurahi, wanacheka, 7 days, tume call off strike. We were very clear. We said we're going to have a total shutdown until the fuel prices are reduced. So you cannot come here and tell us as who. That was a matatu strike. Nyi kama rudi kwa barabara, God bless you. Hizo ni matatu zenyu. We have no, those are your matatus. Yeah? Sisi tulisema ni total shutdown until fuel prices go down. Have they gone down? They have not gone down. They have not gone down. We need the government to understand the predicament, the suffering of the citizens. We shall revisit. So, sisi, bado we stand on what we said until the fuel prices go down. That is it. We are demanding that the fuel prices go down ndo tufungue hiyo total shutdown. We need the government to come and tell us tumereduce mafuta. Hiyo tu. Otherwise hiyo yote ni mchezo ya town na tunaijua. Hiyo yote ni mchezo ya, and we shall revisit. We shall, hata hiyo 7 days mnasema yenyu itaisha. Hata hiyo 7 days mmepeana itaisha. Na kama mmeenda mkalipwa, Mungu amewaona. Kama mmeenda huko nyumba mkachukua mabahasha, Mungu ameona. Na hata hiyo 7 days mnasema tunaanza kuhesabu leo. Leo ni Tuesday. Si bado itaisha tu. We shall revisit, but our total shutdown is ongoing. Hamjatuambia mmediscuss nini? Hamjatuambia mmeongea nini? Mmeagree nini? Ni mnatuambia 7 days. Haya.
Kwa sasa Kenya inaonekana kugawanyika kuhusu swala hili. Wapo wanaosema kusimamisha mgomo ilikuwa njia ya kuzuia machafuko zaidi, lakini wengine wanaamini wananchi walipewa matumaini makubwa alafu wakaachwa katikati, na neno la "with all due respect" sasa limegeuka nembo ya frustration kwa baadhi ya Wakenya mitandaoni.
Watu wetu wa matatu wametoka akismile hadi our favorite, With All Due Respect, ametoka akismile hapo sana akisema we have called off the strike and we are going into discussions with the government for a week. Kwa hivyo Kenya yen ha, a change of tune overnight na venye umesmile, with all due respect, please don't carry us baby. Lakini wacha tuwaambie hivi, hiyo ambayo mmepromisiwa na huyo Kasongo na government yake, hakuna kitu atafanya. Hey! Mtuulize sisi tunajua Kasongo, tunamjua kwa kina, hakuna kitu atafanya. Na ninashindwa kwa hizo negotiation zenyu. Mumeongelelea maneno ya fare ama mtaongezea wananchi fare sasa? Juu nyinyi hata tujui mmeenda kudiscuss nini hapo. Mtuambie ni nini nadiscussiwa. Ni sisi mtaongezea fare? Bado commodities zenye tunatumia on a daily basis zitaenda juu, mafuta, unga, kila kitu, hadi dawa by the way zitapanda, hadi kwenda hospitali, services zote zitaafektiwa kwa sababu fuel ikiongezewa 240 Kenya shillings per liter. Hamjatuambia kama imerudishwa chini na imerudishwa na how much. Mumetoka tu mukismile. Eh? Mumesmile, mmeguzishwa, si ndio? Mmeguzishwa. Ami hamwezi niambia mja. With all due respect, hamuwezi tushow hamjaguzishwa. Venye mmetoka hapo mkismile, mkisema vitu zirudi normal. Zirudi normal aje na tuko 240 Kenya shillings per liter? Kwendeni huko, reject fuel prices. Ruto must go.
Lakini wewe unafikiri nini? Je, viongozi wa sekta ya usafiri walifanya maamuzi sahihi kusimamisha mgomo ama Wakenya wana haki ya kuhisi wamesalitiwa? Niachie maoni yako kwenye comment section. E bwana, mimi naitwa Rich Mizuka, sauti ya vijana wa Afrika Mashariki. Namba 1 ni mimi, namba 2 ni mimi, namba 3 ni mimi, 4 na 5 na waachia nyinyi hapo. E bwana, tukutane kwenye video ijayo.